Okay, jina langu ni Josephine Rupia, ni afisa wanyamapori mkoa wa Katavi. Tuko hapa kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali ambayo tumekasimiwa kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa Katavi maendeleo na kuwajaribu kuwasogezea nane nane au sabasaba ambazo zinaadhimishwa katika maeneo mengine na wanakatavi kushindwa kuhudhuria. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Katavi ameandaa maadhimisho haya makusudi kabisa kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa Katavi, maadhimisho mbalimbali ambayo wamekuwa wakikosa. Kwa hiyo hapa tulipo tuko katika banda la maliasili, banda la TAWA kwa ajili ya kuangalia wanyamapori hai. Hii ni sehemu tu ya hawa walioko hapa, ni sehemu tu ya wanyamapori ambao tunao wengi katika hifadhi yetu ya Katavi. Na tunawashukuru wenzetu wa TAWA kwa kuweza kuleta huduma hii kwa wananchi wa mkoa wa Katavi na Watanzania wengine wote ambao wameweza kuhudhuria katika maadhimisho haya. Tunao duma, tunao tausi, tunaye simba, lakini vile vile tunaye tembo. Wanyama hawa kama nilivyosema ni sehemu tu. Wanyama wengi zaidi wako katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Na kwa namna ya pekee kwa wiki nzima kuna maadhimisho ya siku tofauti tofauti, lakini tarehe 29 itakuwa ni maalum kwa ajili ya uhifadhi na utalii. Na hapo ndipo tutakapokuwa tuna nafasi ya kwenda kufanya utalii katika hifadhi yetu ya taifa ya Katavi. Na tutakapokuwa tunakwenda, tumeweka viwango tofauti tofauti vya bei kwa ajili ya wanakatavi wote tuweze kwenda kupata nafasi ya kwenda kuwaona wanyamapori. Tuna viwango, kuna kiwango cha kwanza shilingi 75,000 kwa mtu mzima mmoja, lakini wakiwa wawili tumepunguza tunaweka ni 100,000. Kwa hiyo ni kama 50,000 50,000 kwa kila mtu mmoja. Lakini tuna gharama za watoto, tunawakaribisha vivi watoto kwa sababu tunaendelea kurithisha kizazi kinachokuja swala zima la maliasili na utajiri tulionao. Kwa hiyo tunao viwango vya shilingi 30,000 kwa mtoto mmoja, lakini wakiwa wawili 50,000. Na gharama hizi ni kwa ajili ya tozo za hifadhini, lakini tunajumlisha pamoja na chakula na vile vile tunajumlisha pamoja na gharama za waendesha utalii. Na kwa namna ya pekee wakati tukiendelea kuadhimisha miaka 50 ya hifadhi ya taifa ya Katavi, tumeletewa magari maalum ya utalii. Kwa hiyo ni namna ya pekee kwa mwanakatavi kuweza kuenjoy kwenye magari ambayo ni maalum kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wa Katavi pamoja na wananchi wengine na Watanzania wengine wote kwa ujumla kuweza kushiriki pamoja na sisi kwenye swala zima la utalii kwa tarehe 29 ya mwezi wa 10 siku ya Jumanne. Tunatoka hapa saa 12 asubuhi. Lakini vile vile safari hii tuna jambo lingine la kipekee. Tutapata chakula katika mazingira ya kiasili. Tunapata bush lunch. Tunapata chakula cha moto tukiwa hifadhini. Tutakuwa na nyama choma, tutakuwa na nyati, tutakuwa na wanyama tofauti tofauti, nyama ya nyati, nyama ya swala, nyama ya mamba. Maanake watu wamekuwa wakizungumza wanatamani kutest aina nyingine ya wanyama pori. Kwa hiyo mpaka nyama ya mamba tutakuwa nayo kule. Kwa hiyo ndugu zangu Watanzania wenzangu, hili si jambo la kukosa. Mnakaribishwa sana tarehe 29, tujumuike wote, tuende tukafanye utalii katika hifadhi yetu ya taifa ya Katavi ambayo inaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Karibuni sana.